Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION
Ambacho si kibaya, vitu kama pressure vyote vilikuwa viko normal, na hapo sasa tukawa tuna tayari tukawa tunajua ni changamoto gani ambayo tunajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza hata plan ya namna ambavyo tunaweza tukafanya management na kumweka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukawa tumebaki kwenye hatua hiyo ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia aweze kukaa stable ili aweze kuwa tayari kwa kupanda ndege kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukawa tumebakisha kipimo kimoja tu ambacho tulikifanya jana, ambacho nacho kikaja kikaonyesha matokeo ambayo yaliendana au yalishabiana na vipimo vingine vilivyokuwa vimetangulia. Kwa hiyo tukawa tumebaki tu kufanya kazi ya kuendelea na management ile ile tuna mpaka hata dakika ya mwisho naongea na madaktari wenzangu kule, wakawa wanasema kwamba anaendelea vizuri na kwamba kila kitu kinaenda sawa, na mpaka mpango ukawa sasa tiketi ishakatwa sasa. Kwa hiyo tukakata na tiketi kabisa tayari kwa kumleta Dar es Salaam, ambacho si kibaya, vitu kama pressure vyote vilikuwa viko normal, na hapo sasa tukawa tuna tayari tukawa tunajua ni changamoto gani ambayo tunajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza hata plan ya namna ambavyo tunaweza tukafanya management na kumweka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukawa tumebaki kwenye hatua hiyo ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia aweze kukaa stable ili aweze kuwa tayari kwa kupanda ndege kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukawa tumebakisha kipimo kimoja tu ambacho tulikifanya jana, ambacho nacho kikaja kikaonyesha matokeo ambayo yaliendana au yalishabiana na vipimo vingine vilivyokuwa vimetangulia. Kwa hiyo tukawa tumebaki tu kufanya kazi ya kuendelea na management ile ile tuna mpaka hata dakika ya mwisho naongea na madaktari wenzangu kule, wakawa wanasema kwamba anaendelea vizuri na kwamba kila kitu kinaenda sawa, na mpaka mpango ukawa sasa tiketi ishakatwa sasa. Kwa hiyo tukakata na tiketi kabisa tayari kwa kumleta Dar es Salaam.
Okay, we unaitwa Junior nani maybe?
Kwa jina kamili naitwa Ephraim Kibonde. Jina Junior ni kama kutofautisha tu mimi na baba. Naitwa Ephraim Kibonde na umri wa miaka 20 na ni mtoto wa kwanza katika familia ya Ephraim na Sarah Kibonde.
Okay, unaweza kutueleza kwamba msiba ulitokea lini na ilikuwaje? Mama alikuwa anaumwa nini akalazwa? Hebu tu. Okay, we unaitwa Junior nani maybe?
Kwa jina kamili naitwa Ephraim Kibonde. Jina Junior ni kama kutofautisha tu mimi na baba. Naitwa Ephraim Kibonde na umri wa miaka 20 na ni mtoto wa kwanza katika familia ya Ephraim na Sarah Kibonde.
Okay, unaweza kutueleza kwamba msiba ulitokea lini na ilikuwaje? Mama alikuwa anaumwa nini akalazwa? Hebu tu.
Mimi naitwa Dr. Saudini Mwakaje, ni msemaji wa familia kwenye huu msiba, lakini pia ni binamu ya Ephraim Kibonde. Kwa hiyo kama familia tumekaa na kupanga taratibu za mazishi zitakuwaje. Mazishi yatafanyika hapa Dar es Salaam, na siku ambayo tumepanga mazishi yafanyike ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru sana Clouds na ndugu na marafiki wengi ambao wamefika haraka sana hapa ili kutufariji na kufanya mipango iende vizuri hadi sasa hivi. Tunatarajia mwili utasafirishwa kutoka Mwanza leo jioni na kufika hapa majira ya saa 4 usiku uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Na kama familia tutakuwa pale na marafiki, nafikiri na wawakilishi wa Clouds FM kuupokea. Utahifadhiwa Lugalo, na siku ya Jumamosi ndio kutafanyika taratibu kwa ajili ya ibada na taratibu nyingine, na mazishi yatafanyika makaburi ya Kinondoni. Mimi naitwa Dr. Saudini Mwakaje, ni msemaji wa familia kwenye huu msiba, lakini pia ni binamu ya Ephraim Kibonde. Kwa hiyo kama familia tumekaa na kupanga taratibu za mazishi zitakuwaje. Mazishi yatafanyika hapa Dar es Salaam, na siku ambayo tumepanga mazishi yafanyike ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru sana Clouds na ndugu na marafiki wengi ambao wamefika haraka sana hapa ili kutufariji na kufanya mipango iende vizuri hadi sasa hivi.
Tunatarajia mwili utasafirishwa kutoka Mwanza leo jioni na kufika hapa majira ya saa 4 usiku uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, na kama familia tutakuwa pale na marafiki nafikiri na wawakilishi wa Clouds FM kuupokea. Utahifadhiwa Lugalo, na siku ya Jumamosi ndio kutafanyika taratibu kwa ajili ya ibada na taratibu nyingine, na mazishi yatafanyika makaburi ya Kinondoni.
Ambacho si kibaya, vitu kama pressure vyote vilikuwa viko normal, na hapo sasa tukawa tuna tayari tukawa tunajua ni changamoto gani ambayo tunajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza hata plan ya namna ambavyo tunaweza tukafanya management na kumweka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukawa tumebaki kwenye hatua hiyo ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia aweze kukaa stable ili aweze kuwa tayari kwa kupanda ndege kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukawa tumebakisha kipimo kimoja tu ambacho tulikifanya jana, ambacho nacho kikaja kikaonyesha matokeo ambayo yaliendana au yalishabiana na vipimo vingine vilivyokuwa vimetangulia. Kwa hiyo tukawa tumebaki tu kufanya kazi ya kuendelea na management ile ile tuna mpaka hata dakika ya mwisho naongea na madaktari wenzangu kule, wakawa wanasema kwamba anaendelea vizuri na kwamba kila kitu kinaenda sawa, na mpaka mpango ukawa sasa tiketi ishakatwa sasa. Kwa hiyo tukakata na tiketi kabisa tayari kwa kumleta Dar es Salaam, ambacho si kibaya, vitu kama pressure vyote vilikuwa viko normal, na hapo sasa tukawa tuna tayari tukawa tunajua ni changamoto gani ambayo tunajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza hata plan ya namna ambavyo tunaweza tukafanya management na kumweka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukawa tumebaki kwenye hatua hiyo ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia aweze kukaa stable ili aweze kuwa tayari kwa kupanda ndege kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukawa tumebakisha kipimo kimoja tu ambacho tulikifanya jana, ambacho nacho kikaja kikaonyesha matokeo ambayo yaliendana au yalishabiana na vipimo vingine vilivyokuwa vimetangulia. Kwa hiyo tukawa tumebaki tu kufanya kazi ya kuendelea na management ile ile tuna mpaka hata dakika ya mwisho naongea na madaktari wenzangu kule, wakawa wanasema kwamba anaendelea vizuri na kwamba kila kitu kinaenda sawa, na mpaka mpango ukawa sasa tiketi ishakatwa sasa. Kwa hiyo tukakata na tiketi kabisa tayari kwa kumleta Dar es Salaam,
Hii ilianzia tukiwa Bukoba tukimzika marehemu Ruge, na wakati tunamzika marehemu Ruge, Kibonde alipatwa na tatizo na aka collapse. Baada ya collapse tulimpeleka hospitali ya Bukoba, ambapo hospitali ya Bukoba walijitahidi wakamstabilize kiasi. Tukapanda ndege siku inayofuata kwenda Mwanza. Mwanza akaenda moja kwa moja hospitalini, ambapo madaktari walijitahidi wakamrudisha katika hali nzuri, na mpaka mimi naondoka juzi usiku, naondoka Mwanza, alikuwa yuko sawa, na hata nazungumza na daktari alikuwa yuko sawa. Lakini hii ilianzia tukiwa Bukoba tukimzika marehemu Ruge, na wakati tunamzika marehemu Ruge, Kibonde alipatwa na tatizo na aka collapse. Baada ya collapse tulimpeleka hospitali ya Bukoba, ambapo hospitali ya Bukoba walijitahidi wakamstabilize kiasi. Tukapanda ndege siku inayofuata kwenda Mwanza. Mwanza akaenda moja kwa moja hospitalini, ambapo madaktari walijitahidi wakamrudisha katika hali nzuri, na mpaka mimi naondoka juzi usiku, naondoka Mwanza, alikuwa yuko sawa, na hata nazungumza na daktari alikuwa yuko sawa. Lakini
Okay, we unaitwa Junior nani maybe?
Kwa jina kamili naitwa Ephraim Kibonde. Jina Junior ni kama kutofautisha tu mimi na baba. Naitwa Ephraim Kibonde na umri wa miaka 20 na ni mtoto wa kwanza katika familia ya Ephraim na Sarah Kibonde.
Okay, unaweza kutueleza kwamba msiba ulitokea lini na ilikuwaje? Mama alikuwa anaumwa nini akalazwa? Hebu tu. Okay, we unaitwa Junior nani maybe?
Kwa jina kamili naitwa Ephraim Kibonde. Jina Junior ni kama kutofautisha tu mimi na baba. Naitwa Ephraim Kibonde na umri wa miaka 20 na ni mtoto wa kwanza katika familia ya Ephraim na Sarah Kibonde.
Okay, unaweza kutueleza kwamba msiba ulitokea lini na ilikuwaje? Mama alikuwa anaumwa nini akalazwa? Hebu tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.